Moja kwa moja kutoka Thinkers Headquarter, habari yako na karibu katika Thinkers Update. Langu jina ni Ali Kashmiri. Saa 24 nikukaribishe, lakini leo ni Oktoba 15 na kila ifikapo mwezi huu ya tarehe 15 dunia inafanya maadhimisho ya kimataifa ya siku ya wanawake ama mwanamke anayeishi kijijini. Hapa nchini Tanzania maadhimisho hayo yamebeba kauli mbiu isemayo mwanamke anayeishi kijijini ni msingi na ustawi wa maendeleo ya nchi. Ukweli wa kwamba haipingiki juu ya hiki. Mwanamke yeyote anayeishi kijijini ndiye ambaye anahakikisha masuala ya kilimo, kwa maana kwenye kilimo kuhakikisha analima ili aweze kuzalisha mazao ambayo ndio ambayo tunategemea sisi watu wa mjini. Lakini je, mtaani wanaisherehekea vipi siku ya leo? Watanzania wengine na watu ambao si Watanzania ulimwenguni wanaisherehekea vipi siku ya leo? Moja kwa moja tuungane na mwanaripota wetu Chris Kiondo kutokea mtaani, na hapa ameongea na watu kadhaa kuhusiana na siku ya leo. Wao wanaielewa vipi na wanaisherehekea vipi?
Nikwambie tu basi siku hii ni siku nzuri ambayo au ina historia yake pia duniani, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kupitia tarehe hizi. Je, watu wa Tanga au wakazi wa Tanga wanaofahamu wote kuhusiana na siku hii ya mwanamke ambaye anaishi kijijini? Tuko hapa kuweza kufahamisha, tuko mtaani huku kuweza kujua ni yapi ambayo yanafanyika au ni siku hizi, je, watu wanazifahamu na jinsi ya kuziadhimisha siku hizi. Mimi ni Chris Kiondo.
Naitwa John. Binafsi naamini kuwa hii siku ni siku muhimu sana kwa wanawake, japo mimi mwenyewe before nilikuwa sifahamu, ila ninachotaka kuamini ni siku muhimu sana kwa wanawake wa kijijini, japokuwa kama sijakosea sana kwa asilimia 95 ya wanawake wa kijijini hawaifahamu hii siku, kwamba ni siku ambayo ipo ya wanawake kijijini. Labda cha msingi zaidi ni kuipromote nyie kama nyie, kufanya watu waifahamu siku ya mwanamke wa kijijini. Je, siku ya mwanamke wa kijijini ni nini? Umeona, inamsaidia vipi mwanamke wa kijijini? Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wanawake wanaoishi vijijini wanakutana na changamoto nyingi sana kuliko wanawake wanaoishi mjini. Changamoto ya kwanza ni kwa mfano ni kunyanyapaliwa, umenielewa? Wananyanyapaliwa sana wanawake wa kijijini. Ukatili wa kijinsia, wanawake wa kijijini wengi wanakutana nao kwa sababu hawana elimu zaidi ya kuhusu mambo ya kijinsia na nini. Umeona? Kwa mfano tukiongelea tu katika shughuli za kawaida za nyumbani, wanawake wa kijijini wanafanya shughuli nyingi sana za nyumbani. Kwa mfano labda shamba. Mwanaume wa kijijini wengi wanawategemea wanawake sana, umenielewa? Na wanawake wa kijijini wanaendesha familia zao, umenielewa? Kwa sababu pia maisha ya kijijini ni changamoto, upatikanaji wa fedha na nini, umenielewa? Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa mwanamke wa kijijini, japokuwa asilimia kubwa ya Tanzania hawaifahamu hii siku. Binafsi ndo nimeijua leo, nilikuwa sijui kama kuna siku ya mwanamke wa kijijini duniani ambayo ipo tarehe 15 Oktoba, kwa sifahamu. Kwa hiyo mna kazi kubwa sana au tuna kazi kubwa sisi kama jamii kuifahamisha hii siku, umeelewa, ili iweze kuwasaidia wanawake wapi wa kijijini.
Naitwa Fatma,
Fatma wa mwenyeji wa wapi hapa Tanga?
mwenyeji wa Tanga mjini, maeneo ya Sahare, Tanga Beach. Hapana, sijawahi kuisikia. Ndio leo kwa mara ya kwanza kabisa naisikia siku mwanamke ambaye anaishi kijijini. Mwanamke ambaye anaishi kijijini. Mwanamke ambaye anaishi kijijini ni tofauti na mwanamke ambaye anaishi mjini. Yaani kwanza mwanamke ambaye anaishi kijijini anakuwa ni yupo karibu sana na familia yake, yaani ni mwangalizi wa familia. Mwanamke anaishi kijijini na ni mzalishaji pia wa mazao yani mbalimbali, iwe ya chakula chake mwenyewe binafsi au mazao ya kuuza. Yaani kwa ujumla ni mwanamke ambaye anaishi kijijini ni tofauti na mwanamke ambaye anaishi mjini. Hata ukiangalia ni upande wa discipline wa nidhamu, mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini ni tofauti. Na hata pia ni kama katika pitapita zako umeshawahi kukusikia mtu mwingine akitaka hata kuoa anaambiwa nenda kijijini katafute mwanamke, ndio tafuta mwanamke ambaye anaweza akakufanya nini, akakuvumilia maisha yako mkaishi. Lakini wadada wa town yani atakusumbua tu.
Lakini hakuna mwanamke ambaye anaambiwa nenda katafute mwanaume kijijini.
Mwanamke hakuna ambaye anaambiwa katafute mwanaume kijijini.
Daniel Ezra ama Gimonge JR hapa. Mwanamke wa kijijini kweli ni kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya taifa letu. Ukiangalia ya kwamba mwanamke wa kijijini ni mtu ambaye anapambana sana, ni mpambanaji. Kwa kutembea na ile spirit alionayo ya upambanaji, nadhani tunaweza tukafanya makubwa kupitia yeye.
Na kwa kuangalia pia njia ambazo anatumia uzalishaji, ni mtu mpambanaji, anazalisha vitu vingi vinatoka kijijini, sio mjini. Na japo kuwa vitu viko mjini, lakini yeye kijijini ana fight, anapambana ili kuweza kurun maisha yake. Yani aliye mjini yeye, yani maisha kwake soft tu, afu aliye kijijini anatumia IQ kubwa, anatumia akili namna gani aishi, aendeshe maisha yake. Naam, inakuwa ni nyepesi kwake yeye kuwa ngangali.
Sawa sawa.
Kwa kweli mwanamke ambaye yuko kijijini, kusema ukweli, wanapata adha. Yaani adha ni vipi? Yaani zile haki za msingi ambazo zinatakiwa tuwakumbuke kama wanawake wengine tunapowakumbuka katika dunia ya leo, wale tunawasahau. Na hali ya kuwa tukija tukichukulia mwanamke kijijini ni mvumilivu, yani mpaka ametoka kijijini akaingia mjini, ina maana tayari maisha ya kijijini ameshindwa kuyakidhi, yani kupambana nayo. Lakini mpaka leo mwanamke wa kijijini ambapo akibaki pale kijijini akaweza kukabili, ndio mtu wa kwanza ambaye ananyanyua uchumi wa taifa. Utaona ameamua kukabiliana na vitu vingi kule kule kijijini alipo. Ina maana ni muhimu sana kumwadhimisha na kumpa uzito wa kumkumbuka.
Sasa hivi unahisi labda siku kama hii ya mwanamke ambaye anaishi kijijini, unahisi je, tuipe umuhimu mkubwa kuweza labda kuiadhimisha au unahisi labda tuiadhimishe katika mtindo gani?
Ni kweli siku kama hii ya leo itakiwa ipewe kipaumbele sana kwa wanawake wa kijijini.
Kama ilivyokuwa ada na ambavyo umepata kuweza kusikia maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa jiji la Tanga kuhusiana na siku hii ya leo ya tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, ikiwa ni siku ambao watu tunaadhimisha siku ya mwanamke ambaye anaishi kijijini. Umepata mengi au umefahamu mengi? Wapo ambao hawafahamu kabisa siku hii ya leo, lakini wanajua kwamba mwanamke wa kijijini ni magumu gani ambayo anapitia, changamoto gani ambayo anapitia kuweza kukamilisha majukumu yake ya kila siku. Lakini pia nimshukuru Ali Kashmiri ambaye ameniwezesha kunipa nafasi hii kuweza kukuletea yale yote ambayo yanatokea huku mtaani kuhusiana na uelewa wa siku hii ya leo. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma ya kamera ni George Mzuri. Endelea kuwa na Thinkers TV, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata mazuri yote ambayo amekuwa akiendelea kutoka Thinkers TV. Mpaka siku nyingine, bye bye.